Karibu.
Ah, asante. Unajua nini dada?
Ehe.
Nilikuwa natokea huku na naelekea hivi. Sasa kwa bahati nzuri nilipofika hapa nikaona kuna tangazo hapo una ajira. Na mimi kwa sababu nilikuwa natafuta tafuta ajira, nikasema hapa itakuwa vizuri kwamba nifike hapa nigonge ili nitujue tunafanyaje.
Karibu sana.
Aya, asante.
Ni kweli hapa tumeandika tunahitaji wafanyakazi.
Sawa sawa.
Ila umesoma chuo gani?
Mimi nimesoma chuo na nimejitahidi kwa kweli, sio siri. Nimesoma madrasa, nimesoma mpaka msaafu.
Samahani kaka, nahisi hujaelewa ili tangazo. Ila hapa hawajasema wanafunzi wa madrasa. Hapa wanataka wanafunzi wale waliohitimu chuo, yani
Ah, sawa sawa sawa.
geography sijui nini, lakini sio madrasa. Utakuwa umekosea.
Dada, hata mimi ujue nilikuwa tu nimesahau. Hata mimi mwenyewe nimesoma hadi chuo. Nimesoma chuo sana. Alafu bahati nzuri kwamba nimefaulu. Kwa hiyo baada ya kufaulu nikaona nitafute kazi. Na mimi nimepitia huko huko chuo. Huko huko ulipokusema wewe na mimi nimepitia huko huko.
Sasa kwa nini useme madrasa jamani?
Wewe ujue hujanielewa vizuri dada.
Ah.
Ni huko uliposema wewe huko na mimi nimesoma huko huko.
Ah, sawa, ngoja nikuitie mhusika mwenyewe.
Ah, sawa sawa sawa.
Wewe ndio ulikuwa unatafuta kazi?
Mimi nimetokea huku, nilikuwa naenda zangu hivi. Kwa hiyo nilipokuta hapa kuna kijivulivuli kidogo nikasema nikae nipumzike kidogo. Mimi nitafute kazi mimi. Kazi gani?
Ina maana yule mke wangu aliniambia kumbe kuna mtu hapa nje anatafuta kazi ni mwongo.
Nani? Mimi. Mimi nitafute kazi hapa, nitafute kazi, kazi gani mimi nitafute? Mimi natafuta kazi? Wewe unanionaje kwanza? Mimi ni mtu wa kutafuta kazi? Eh? Mke wangu. Mke wangu. Njoo mara moja.
Tafadhali usisahau kusubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa ya video mpya kila inapouploadiwa.